Sanaa. Kwa hiyo kwenda kumtembelea mwanachadema aliyepigwa, ameumia, amelazwa, inaonekana ni sanaa. Lakini alipoenda kutembelewa na mwenezi wa CCM wakasema ni sanaa na ni hujuma dhidi ya Chadema. Sasa hivi aliyefanya hujuma dhidi ya Chadema ni nani? Aliyempiga mwanachadema mwenzake au aliyeenda kumtembelea mwanachadema aliyelazwa hospitali? Nyie kama tukiuliza nayo maswali, yaani wewe upige mtu aende akalazwe Muhimbili, sasa hujuma ni watu wanayekuja kumtembelea au hujuma ni mtu aliyepiga mtu? Anayefanya hujuma ni nani? Lakini ikaonekana ni hujuma. Wana CCM kutembelea wanachadema waliyeumia hakuanza mwenezi wa CCM kwa Sigrada. Ili tuseme kwamba Sigrada ametengeneza. Mheshimiwa Lissu alipopigwa risasi mwaka 2017 Dodoma, alipolazwa Nairobi, Kenya, wana CCM walienda kumuona. Makamu wa rais wakati ule Samia Suluhu Hassan alienda kumuona. Lazaro Nyalandu alikuwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini kwa CCM alienda kumuona. Haikuitwa sanaa, lakini Sigrada aliyepigwa kwa sababu alikuwa ni mfuasi wa Mbowe, kwa hiyo hiyo kwenda kuonwa ni sanaa, na walienda kumuona wote wakaonekana ni wahalifu. Wahalifu sio waliyempiga, ila wanaenda kumuona. Sasa hicho kitu sisi hatuwezi tukakaa tukavumilia ubaguzi wa wanachadema wanabaguliwa namna hiyo. Na hiyo safari mnafikaje mkianza kubaguana hivyo? Na mmeona toka uchaguzi tarehe 21 mwezi wa kwanza mpaka leo Chadema haijawekeza nguvu kubwa ya kuwapigania Watanzania. Badala yake ni kutukana waasi, kuitana majina wenyewe kwa wenyewe, ndio kinachofanyika. Sasa hiyo nguvu mnaipeleka wapi? Hiyo ni la kwanza la ubaguzi. Nitaka kitu cha kwanza cha ubaguzi tukichole vizuri kabisa. Na la pili ni udikteta uchwala ambao unajengeka ndani ya chama na ukiukaji wa katiba ya chama. Kuna udikteta ambao unajengeka ndani ya chama na ukiukwaji wa katiba. Sasa cha kwanza niwaambie wanachadema, lazima udikteta huu upingwe. Upingwe gizani, upingwe hadharani. Magufuli alianza kutuletea udikteta, tulimpinga bila kujali mitutu ya bunduki aliyokuwa nayo, tulimpinga hadharani na gizani. Udikteta wa ndani ya Chadema lazima upingwe pia hadharani na gizani. Hauwezi kuachwa kwa sababu dikteta ni dikteta. Na sisi tunapopigania haki za watu hatuchagui. Hiyo haki inatakiwa idaiwe kwa nani? Haki hii tunaipigania bila kujali anayeikiuka ni nani. Sasa ni mambo gani hayo ambayo yanaweza kutuonyesha kwamba kuna hiyo shida? Kuna ufinyaji mkubwa sana wa maoni ya wanachama. Tawapa mfano. Kuna waliyekuwa wagombea wa mwaka 2020 wa ubunge na watiania ya kugombea ubunge 2025 waliunda kundi lao la WhatsApp linaitwa G55. Na nyie mnajua, hata waandishi wa habari nyie mna makundi yenu ya WhatsApp. Na wao waliunda kwa sababu hawakai nyumba moja. Waliunda ili waweze kuwa wanashauriana. Na katika kushauriana kuhusu swala la kushiriki au kutokushiriki uchaguzi, waliamua kuandika ushauri kwa chama. Ushauri. Na wakaupeleka kwa katibu mkuu. Hawakuupeleka kwenye media. Wakapeleka kwa katibu mkuu. Ulipofika kwa katibu mkuu, wale watu wote wakaitwa wasaliti.
Njaa. Hivi njaa wanayeweza kuwa nayo hawa ambayo wameitoa Chadema inawakosaje wanachadema wengine hiyo njaa? Kama kuna hiyo njaa ambayo hawa wanayo wameitoa Chadema, wanachadema wengine inawakosaje? Wakaitwa kila jina, lakini wakaanza ploti ya kufukuzwa, na ndicho kilichomfukuza John Mrema kwa kutumia tawi. Lakini kilichotolewa ni maoni, ni maoni. Nasikiliza, ngoja niwaambie ndugu zanguni na viongozi wa Chadema wasikie. Ni hivi, kwa chama cha kidemokrasia kama Chadema, wanachama ni haki yao kuhoji, ni haki yao kushauri, ni haki yao kuuliza. Viongozi ni wajibu wao kujibu, ni wajibu wao kufafanua. Haiwezi kuwa mwanachama anayeuliza kwamba kwa nini tusifanye hivi anaitwa msaliti. Manake ni kukataa watu wasihoji. Udikteta ni kukataa kuhojiwa na kutaka watu washangilie unachosema. Hicho ndo ukweli, na watu wengine hawana sababu, hawana haki ya kuhoji. Kwa ni haki ya wanachama kuhoji na ni wajibu wa viongozi kujibu, lakini haikujibiwa. Badala yake walianza kuitwa majina walipotoka kufafanua kwamba sisi sio wasaliti, sisi tulisema kwenye andiko letu tutasimama na msimamo wa chama, ndo wakaanza kuelekeza matawi ya wafukuze. Kwa hiyo hicho kitendo cha kukataa kufafanua hoja ya G55 inaonyesha wazi kwamba watu hawako tayari kusikiliza mawazo ya wanachama. Na sikilizeni, kuna mtu anaweza kujificha kwenye kichaka na watu wanajificha kwenye shamba la karanga. Wanakuambia huu ni uamuzi wa mkutano mkuu, kwa hauwezi kujadiliwa. Hebu nyie si mko hapa, maana mimi nasema nyie ni Watanzania. Nyie sio watalii kwamba umetoka nje umekuja leo hapa, kwa mtakuwa kuambiwa mambo ya hapa. Nyie mlikuwepo hapa. Chadema tuliandika barua kwa rais kuomba tukae tulete maridhiano ili siasa ziwe za kistaarabu. Tukaanza mazungumzo ya maridhiano, na mazungumzo yale yalikuwa ni azimio la baraza kuu kwamba tufanye mazungumzo ya maridhiano. Lakini nyie ni mashahidi. Aliyekuwa makamu wa mwenyekiti wakati ule, ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu, alitoka hadharani kupinga maridhiano. Mbowe akaitwa majina mengi sana kwamba ameramba asali kwa ajili ya maridhiano, ikapingwa hadharani. Hivi kupinga hadharani na hawa G55 waliandika ushauri kwa katibu mkuu, kama ni usaliti, nani msaliti zaidi? Kama tufanye ni usaliti, nani msaliti zaidi? Aliyeandika maoni yake kwa katibu mkuu au aliyetoka hadharani kupinga maazimio ya vikao vya chama na akiwa makamu mwenyekiti wa chama, nani msaliti zaidi? Sababu unajua tukiongea haya mambo, mkuki usiwe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu. Mkuki uwe mkuki kwa wote, kwa sababu nyie sio wageni. Mbowe aliitwa hayo majina, na baadaye tulilazimika kukaa tena kwa kusikiliza maoni ya watu pamoja na kejeli zote, tukakaa tukajitoa kwenye maridhiano. Kwa nini wao hawataki wanachama wanayetaka kujadili kama tushiriki uchaguzi au tusishiriki uchaguzi? Kwa nini anayetaka wajadili wanamuona kwamba ni msaliti na wanataka kufanya kama hii hapa ni dogma kwamba kwa sababu ni azimio la mkutano mkuu haliwezi kujadiliwa? Kwa nini azimio la baraza kuu la maridhiano lilijadiliwa na likabadilishwa? Na lilibadilishwa na kamati kuu tu, wala haikubadilishwa na baraza kuu. Na kamati kuu, azimio lilikuwa la baraza kuu, majadiliano yalifanywa kwenye kamati kuu, likabadilishwa, tukatoka, na mpaka leo tumetoka. Na wakati ule wenzetu walikuwa wanasukuma tutoke, hoja yao Hoja yao ilikuwa tutoke nje, hawa wanatuchelewesha, tutoke nje tukakinukishe. Sasa hakijanuka mpaka leo. Hakijanuka mpaka leo. Tutoke nje tukakinukishe, hakijanuka mpaka leo. Sasa tusubiri kitanuka. Sasa hawa G55 walichokuwa wanauliza, hivi mkakati ni gani wa kuzuia huo uchaguzi? Mimi ngoja niwaambie hilo swala la kutoshiriki uchaguzi. Unajua kusema utazuia uchaguzi ambao huna uwezo wa kuuzuia, maana yake unataka CCM apite bila kupingwa. Kwa sababu si utazuia, si uchaguzi utaendelea, si utashiriki wewe, maana utapita bila nini? Bila kupingwa. Ndio maana yake. Hiyo na hiyo tafsiri pana bado Watanzania hawajaiona, kwa sababu wewe kama ni kiongozi ukatuaminisha kwamba tutazuia uchaguzi, hutupatii mkakati wa kuzuia uchaguzi, maana yake usipozuia utaacha CCM apite bila kupingwa. Nani msaliti? Nani anaweza kuwa amenunuliwa na CCM? Anayetaka tushiriki uchaguzi ili tupambane nao, tuende kwenye kituo. Kama wakala wetu anaondolewa, mgombea na wanachama waende wakapambane kituoni kuzuia uchaguzi. Lakini wewe unasema tutazuia uchaguzi, tusishiriki, lakini tutazuia uchaguzi. Unazuiaje? Majibu hayapo. Watu wakihoji wanakuwa wasaliti, wanafukuzwa. Hatuwezi kukubali chama kiuawe namna hiyo. Kwa hiyo nani? Lakini viongozi kufukuzwa bila kufuata katiba. Nimesema. Kwa mfano, John Mrema yuko hapa, amefukuzwa na tawi. Lakini angalia, amefukuzwa na tawi, barua ya kumfukuza imetolewa nakala kwa katibu mkuu. Maana yake, tafsiri yake ni kwamba ile barua iliandikwa na katibu mkuu. Maana yake maelekezo yalikuwa ya ofisi ya katibu mkuu. Ndio aliyeelekeza afukuzwe. Kwa sababu katiba ya chama, kanuni za chama kifungu cha 7.1.1 kinaeleza namna gani taarifa kutoka ngazi za chini zinatolewa, kwamba taarifa kutoka kwenye msingi itatolewa bosi wao ni tawi, taarifa ya tawi itatolewa kwenye kata, na taarifa ya kata itatolewa kwenye jimbo na kadhalika. Maana yake kama ni nakala ya barua ya kata ya tawi, tawi linajulisha kata kwamba tumemfukuza Mrema, nakala ilibidi ipelekwe kwenye kata, lakini imepelekwa kwenye ofisi ya katibu mkuu na wameipokea, na ofisi ya katibu mkuu ikaendorse, ikasema tumepokea na tumeiweka kwenye faili, na wakaisambaza. Maana yake kwa lugha nyingine ni ofisi ya katibu mkuu ndio inayeratibu matawi yafukuze watu. Hasa wangapi watafukuzwa na wangapi wataachwa? Wangapi watafukuzwa na wangapi wataachwa? Kwa hiyo nani, kuna nani Patrick Asenga. Patrick Asenga ni mtunza hazina wa kanda. Mamlaka yake ya nidhamu kwa mujibu wa kanuni za chama, mamlaka yake ya nidhamu ni kamati kuu. Lakini ameandikiwa barua na tawi ya kutaka ajieleze. Hivi tawi linaweza kumwandikia mtunza hazina wa kanda ili aende kwenye tawi akajieleze kuhusu makosa yake ya kimaadili? Na kanuni zinaeleza kwamba kamati kuu ndio yenye kazi hiyo. Maana yake ukifanya hivi, na ndio nasema kwamba hiki chama kinakokwenda inaenda kubaya. Ukifanya hivi, maana yake ukiwa mbunge wa Chadema hutakuwa salama. Tawi linaweza likakuandikia barua likakufukuza wanachama. Maana yake ukiwa mwenyekiti wa Chadema kama Lissu leo hayuko salama. Anaweza akatoka katibu mmoja pale Ikungi akamfukuza wanachama. Si ndio hivyo? Si ndio tumeruhusu sasa matawi yafukuza watu wanachama? Na tunataka kusema kwamba ndio katiba yetu inavyosema. Mnyika inaweza akatoka mtu pale Kibamba katibu wa tawi akamfukuza wanachama. Ndio maana yake. Ni kweli twende namna hiyo na sisi tunyamaze kwamba kwa sababu walichaguliwa? Haiwezekani. Haiwezekani.
Wanachadema kataeni haya mambo, kwa sababu Waswahili wa pwani wanasema ukiona jirani ananyolewa za kwako tia nini? Maji. Maana yake na wewe usipotia maji utanyolewa kavukavu. Kwa kadiri wanavyofukuza watu kinyume cha taratibu, na wewe unaunga mkono, na kesho na wewe utafukuzwa vile vile kinyume cha taratibu. Hakuna katiba ya Chadema inayoruhusu kiongozi yoyote yule achukuliwe hatua na tawi. Kiongozi, angalau kiongozi, kwa sababu katiba imefafanua mamlaka ya nidhamu. Mamlaka ya nidhamu ya ngazi ya msingi ni tawi, mamlaka ya nidhamu ya tawi ni kata, mamlaka ya nidhamu ya viongozi wa kata ni jimbo na kadhalika, mpaka unakwenda kamati kuu kwa ngazi ya kanda, isipokuwa kamati kuu kwa ngazi ya kanda. Sasa tunafanyaje mambo ya namna hii? Mtunza hazina wa kanda ya kaskazini naye ameandikiwa barua na tawi. Na ni mwenyekiti wa BAWACHA wa mkoa wa Kilimanjaro anaelekezwa tena, anaelekezwa na mtu ambaye hata sio mwanachama. Katibu wa jimbo anaelekezwa fukuza fulani. Mtu yuko nje ya nchi anaelekeza katibu wa jimbo. Kwa hiki chama kuna watu wana mamlaka ya kuelekeza tu, hata kama sio wanachama wa Chadema wanaelekeza tu. Hiki chama kinaongozwa na kila mtu sasa hivi. Mnaona nyie kwenye mitandao kuna watu wala sio wanachama, ni wanachama wa CCM, wamekuwa wakubwa kuliko viongozi wa Chadema, wanatoa maelekezo kwenye Chadema. Na wengine wanasema mpaka wapewe taarifa nani kafanya hili jambo. Sio mwanachama wa Chadema. Hii sio Chadema tuliyoijenga, na hatuwezi kunyamaza kimya, na hayuko wa kutunyamazisha. Sasa haya mambo yako mambo mengi ya ukiukwaji wa katiba, lakini kwa faida ya muda na kwa sababu na nyinyi lazima muende na muda, sasa lazima niseme, nimesema kamati kuu, nimesema kwenye ubaguzi. Kamati kuu kwa kawaida kuna grupu la WhatsApp la kamati kuu, lakini sasa hivi kuna magrupu haya mawili. Kuna moja wanayeongea mambo wanayoelewana, kuna moja la jumla. Maana kuna watu wametengwa pale, kwa sababu wewe si kamati kuu sana, si mwenzetu, kwa wewe tunakutenga, hatukushirikishi. Lakini jambo la mwisho ambalo niongee, kwa sababu ya udikteta na uvunjaji wa katiba ambao unaendelea, chama sasa hivi kinaendeshwa na matamko ya viongozi, hakiendeshwi na vikao. Nitawapa mifano. Kinaendeshwa na matamko ya viongozi, na mkitoka hapa nile mkawaulize. Nyie mnajua kwamba Mheshimiwa Lissu mwenyekiti wa chama amekamatwa muda mrefu umepita sasa, na bahati mbaya ana kesi kubwa sana ya uhaini. Kwa kawaida chama chochote cha siasa mwenyekiti akikamatwa, hata kama amekamatwa na amepewa kesi ndogo kama ya uchochezi, lazima kamati kuu ikae ijadili na iwe na mwelekeo. Lakini hawa jamaa waulizeni kama wamekaa kamati kuu, hawajakaa. Sasa kama hawajakaa, mwelekeo unafanywa na nani? Na matamko ya mtu mmoja, kwa sababu wana mdomo mpana, anaweza kutamka, kwa wanatamka tu na chama ndio kinaenda. Chama cha siasa, taasisi yoyote inaongozwa na vikao ili iwe taasisi, sio maneno yako ya kutoka kwa mkeo au kwa mmeo ukawa unasema yanakuwa nini? Yanakuwa ni taasisi. Lazima yatoke kwenye kikao. Hawajakaa kikao. Lakini sio hivyo tu. Sio hivyo tu. Kuonyesha kwamba kuna mambo yanatolewa. Angalia, tarehe 22, na sisi tulianza kuona toka siku ile, tarehe 22 baada ya uchaguzi mkuu tarehe 21, tarehe 22 kulikuwa na baraza kuu la chama. Baraza kuu la chama la siku ile lilikuwa ni baraza kuu la uchaguzi la kuchagua wajumbe 8 wa kamati kuu kwa mujibu wa katiba ya chama ibara ya 7.7.12d. Kwa baraza kuu la uchaguzi.
Lakini mliona na wakati ule bahati nzuri sisi wote hapa, mimi naibu Zanzibar, tulikuwa wajumbe wa kamati kuu mpaka wakati ule, tulikuwa wajumbe wa baraza kuu mpaka wakati ule. Hakuna kikao kiwe cha secretariat, na hii ndio ilikuwa secretariat, kiwe cha kamati kuu, kiwe cha baraza kuu, ambacho kilikaa kikaondoa ajenda ya uchaguzi kwenye kikao kile. Lakini mlimsikia katibu mkuu, na klipu zipo, aliposimama kumkaribisha mwenyekiti azungumze, na ni kikao cha kwanza kilifunguliwa bila kutamka akidi, alisema kwa sababu ajenda ya uchaguzi haipo, akidi yetu itakuwa ni simple majority. Sasa sisi tukajiuliza na tunajiuliza, ajenda ya uchaguzi nani aliondoa? Iliondolewa na kikao gani? Kwa sababu ajenda ya uchaguzi ya baraza kuu inaondolewa na kamati kuu inayeandaa baraza kuu au baraza kuu lenyewe. Hatukukaa secretariat, haina uwezo wa kuondoa ajenda ya baraza kuu. Hatukukaa kamati kuu, hatukukaa baraza kuu, lakini tukaambiwa ajenda ya uchaguzi imeondolewa. Hadi ninapozungumza leo, wajumbe 8 wa kamati kuu waliotakiwa kuchaguliwa siku ile hawajachaguliwa. Kulikuwa na wagombea zaidi ya 30 wako pale wanasubiri kwenda kujieleza. Hawakujulishwa ni nani kaondoa, hawajui mpaka leo. Baraza kuu halijui mpaka leo, kamati kuu haijui mpaka leo, na sisi tulikuwa secretariat na kamati kuu na baraza kuu hatujui mpaka leo. Mtu mmoja, sijui wawili, sijui wangapi walikaa wakaondoa hiyo ajenda. Hakuwezi kuwa na chama cha siasa cha namna hiyo. Waulizeni tu, hivi ile ajenda mliondoaje siku ile? Kuna kikao kilikaa saa ngapi mkaondoa hiyo ajenda? Sasa hatuwezi kuwa na chama cha namna hiyo na sisi tukanyamaza. Sasa kwa sababu hiyo, kwa sababu ya mambo haya, na kwa sababu tumeshawishika bila shaka yoyote kwa mazingira yanayoenda, na sisi wengine tumekaa kimya. Mimi nadhani sisi wote hapa tulioko hapa, ukiacha Mrema ambaye alikuwa msemaji wa G55, wengine wote tumekaa kimya kwa muda mrefu sana. Sio kwa sababu ni wajinga, ni kwa sababu tulikuwa tunaangalia na tulishashauri kupitia ofisi za chama. Baada ya kugundua kwamba hawa jamaa wanakokwenda hawana nia njema na chama, na kwamba hawa jamaa watakiua hiki chama, tumeona hiki chama kisife mbele yetu, tukasingiziwa kwamba na sisi tulikuwa sehemu ya kuua hiki chama. Na mimi nawashauri wana Chadema wanayebaguliwa, wanayeumizwa na mambo yanavyoendelea, tusiwe sehemu na tusiwape sababu kwamba hiki chama kimekufa kwa sababu hawa wapo, kwa sababu timu Mbowe ipo. Watu wengi wanayepewa majina hayo, wala wengine hawakumunga mkono Mbowe, G55 wengi wala hawakumunga mkono Mbowe, lakini wanaitwa hivyo. Sisi tumeamua wote pamoja tunajiondoa Chadema ili tuachie hicho chama waendeshe wanavyotaka, sababu sisi hatuwezi kuwa sehemu, hatuwezi kuwa wanachama wa chama ambacho maamuzi yake hayafanywi kwa vikao. Hatuwezi kuwa wanachama wa chama ambacho wanachama wanabaguliwa. Hatuwezi kuwa wanachama wa chama ambacho katiba haifuatwi. Hatuwezi kuwa wanachama wa namna hiyo, kwa sababu sisi sio chawa, sisi ni viongozi, sisi tunajitambua. Tuliingia Chadema kwa sababu ya malengo na tunatoka Chadema kwa sababu Chadema imeachana na malengo ambayo yalifanya sisi tuingie. Kwa hiyo tunajitoa Chadema ili wasipate sababu kwamba chama hiki kilikufa kwa sababu walikuwepo. Kwa sababu sisi tumekaa kimya tunatukanwa kila siku. Umekaa kimya unatukanwa. Sasa unajiuliza, hivi hawa jamaa wanataka nifanyeje, nife? Si watatukana mpaka maiti? Haiwezekani. Kwa sisi tunajitoa. Na mimi nawashauri bila shaka yoyote, watu wote ambao hawaridhiki na hali inavyoenda watoke, ili tuachie chama chao waendelee nacho. Lakini nisiwache mkaja kuniuliza maswali kwamba sasa mnaenda chama gani, kwa sababu kuna speculation nyingi sana. Sikiliza, sisi Sisi sio wazee wa kufikia umri wa kustaafu. Sisi bado tuna nguvu na malengo ya kisiasa. Kazi ya kuwapigania Watanzania haijakamilika. Tutaendelea kuwapigania Watanzania waweze kufikia mahali ambapo Chadema ilikuwa inalenga, na tutaendelea kupambana na CCM, lakini tutatafuta jukwaa muafaka. CCM haiwezi kuwa option yetu. Tutatafuta jukwaa muafaka ambalo tutakwenda tukahakikishe kazi ya kupigania haki, kazi ya kupigania uhuru na kazi ya kupigania maendeleo ya watu inaendelea. Tutakwenda mahali tukafanya hiyo kazi. Tunaondoka leo Chadema, tutashauriana vyama mbalimbali, tutawaambia baadaye tunakwenda wapi. Asanteni sana na Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Baada ya hapo, naomba nimkaribishe naibu Zanzibar aseme, na baadaye atakaribisha mtu mwingine anayetaka kusema aseme. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.